Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu ambao neema yako imekuwa juu yetu watumwa wako. Umetutoa kule tulikokuwa, tukaacha mengine yote, tukasema tutakuja nyumbani mwako, na tunajua hatujaja mahali hapa bure, lakini liko neno ambalo Mungu unalituma kwetu siku ya leo, na neno hilo ndani yake kuna uweza na nguvu ya kufanya yale ambayo tuna haja nayo. Basi umjalie kila mmoja kupokea sawasawa na haja yake katika jina lako Bwana Yesu, amen. Ujumbe wote ambao tunausikia jioni ya leo na hatimaye maombi ni chini ya kichwa kisemacho hata sasa hamjaomba. Hata sasa hamjaomba. Tuseme wote, hata sasa hatujaomba. Rudia tena, hata sasa sijaomba. Maneno haya aliyezungumza Yesu kwamba hata sasa hamjaomba. Yesu yeye aliwafundisha wanafunzi wake kuomba, akijua ya kuwa nguvu ya kupokea kutoka kwa Mungu ipo kwenye maombi. Nguvu ya kupokea sisi haja zetu, mahitaji yetu, msaada wowote ule ambao tunaohitaji ni kupitia katika maombi. Na alipofundisha kuomba, bado akaona wanafunzi wale hawajapata ufunuo, hawana ufunuo wa kutumia hayo maombi kwa ajili ya haja zao. Na kama ilitokea hivyo wakati wa Yesu, si ajabu hata sasa tukaona watu wengi ambao hawana ufunuo juu ya nguvu iliyopo katika maombi, na watu wakawa hawaombi. Wanamwamini Yesu, wanasema wanamwamini Yesu, lakini hawaombi. Na hivyo kushindwa kupokea haja zetu, kushindwa kuona msaada wa Mungu katika maisha yetu, sababu msaada huu kwa kadiri ya mpango wake Mungu unapitia katika maombi. Mathayo sura ya 7, kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Ni maneno ya Yesu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea. Sema, kwa maana kila aombaye hupokea. Rudia tena. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Baada ya mafundisho haya, Yesu akajua kuwa sasa watu wake watakuwa wanaomba ili wapate kupewa haja zao, ili waone shida zao zikiondoka, ili waweze kuponywa. Lolote lile ambalo wanalihitaji kwa Mungu, amekwisha kuwaeleza, amekwisha kuwafundisha ya kwamba waombe nao watapokea. Lakini si ilivyokuwa. Akawa anakutana na watu ambao wana matatizo, lakini hawaombi. Anakutana na watu wana shida mbalimbali, wana vifungo, wana magonjwa, wanahitaji msaada wa Mungu, lakini hawaiendei ile njia ambayo yeye amewaambia, amewafundisha.
Na sio mara moja, aliwafundisha hivyo mara nyingi kwamba waombe watapokea. Angalia tena Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema tukiomba neno lolote kwa jina lake atafanya nini? Atafanya nini? Atafanya. Anarudia maneno haya katika mistari yote miwili, mstari wa 13, mstari wa 14. Ukiona Roho Mtakatifu anarudia rudia lile neno, ni kuonyesha umuhimu na kuonyesha jinsi ambavyo watu au wanafunzi wa Yesu wanatakiwa kuzingatia hilo neno. Ndiyo maana kuna msisitizo na kurudiwa kwa hilo neno. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 13, mstari wa 14. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Narudia tena. Kwa nini alikuwa anarudia? Anarudia rudia katika fundisho hili kwa sababu bado watu wanaoamini, wanafunzi walikuwa wanakabiliana na matatizo mengi, walikuwa wanapitia katika changamoto nyingi, walikuwa wanahitaji msaada wa Mungu kwa dhahiri, lakini bado walikuwa hawaombi, na hakuna namna nyingine yoyote ambayo wangeliweza kuona uwezo wa Mungu katika maisha yao pasipo maombi. Na hilo tatizo liko hata sasa. Ndio maana hapa mbele anasema hata sasa hamjaomba. Anawaona wale watu wa matatizo, msaada wa Mungu uko tele, uwezo wa Mungu wa kutusaidia ungalipo, neema ya Mungu iko ya kutosha. Mungu hajapungukiwa katika neno lolote, lakini wale wanafunzi, wale wanaoamini, hata sasa hawajaomba. Ndivyo tulivyo hata leo. Bwana ana kila kitu kwa ajili yetu. Upo msaada tele kwa ajili yako, upo uwezo wa Mungu kwa ajili yako, upo mkono wa Bwana kwa ajili yako, lakini hata sasa hujaomba, hata sasa hujaomba. Angalia Yohana sura ya 16 mstari wa 24 sasa. Yohana 16 mstari ule wa 24. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Furaha yenu
Hata sasa hamkuomba neno. Ndivyo tulivyo, ni wahitaji, tumepungukiwa, tuna shida mbalimbali, tuna matatizo mbalimbali. Mungu uweza wake upo, anavyo vyote tunavyovihitaji, msaada wake upo, lakini wahusika, wanafunzi wa Yesu, wao wanaosema muamini Yesu, hata sasa hawajaomba. Huyu Mungu atawezaje kutusaidia? Kanuni yake anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi. Watu wa Mungu hawaombi, watu wa Mungu hawatafuti, watu wa Mungu hawabishi katika mlango wa mbingu ambao una kila kitu kwa ajili yako. Unawezaje kupokea kutoka kwa Mungu? Mungu kanuni yake lazima uombe upokee, Lazima ubishe ufunguliwe, lazima utafute upewe. Unapokaa kimya, unaponyamaza, huyo Mungu akusaidieje? Akusaidie kwa namna gani? Hebu mpe mkono jirani yako, muulize, unataka Mungu akusaidieje? Mgeukie mwingine, muulize, Mungu akusaidieje wewe? Ha? Unajua bado hatuna ufunuo kwamba nguvu ya Mungu inatenda kazi kupitia katika maombi. Ni kweli Yesu anaweza, hakuna neno asiloliweza. Yesu ana nguvu, Yesu ana mamlaka, ana kila kitu kwa ajili yako, hashindi kukusaidia wewe katika neno lolote lile, lakini kanuni yake, ombeni nanyi mtapewa, sio vinginevyo. Sio kuja kanisani hapa kama ulivyokuja alafu unakaa tu unasikiliza. Hajasema nisikilize utapewa. Amesemaje? Anasemaje? Umefanya vizuri kuja na kuketi na kusikiliza, lakini neno alisemi keti unisikilize utapewa. Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi, niite nami. Unaona kanuni hiyo? Tunaiona kanuni ya Mungu hiyo? Tunaiona hiyo kanuni? Sasa wengine wanafikiri kwamba akiokoka anakuja kanisani Jumapili yuko, Jumatano yuko kwenye makusanyiko, halafu haombi, anadhani kwamba tayari inatosha, ataanza kuona wema wa Mungu. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Mungu ni Mungu ambaye ana mpango na makusudi yake kwetu katika jina la Yesu. Maombi ni lazima, lazima kuomba. Na Yesu anasema hata sasa hamjaomba. Yohana sura ya 16 mstari 24. 16:24 Yohana. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Kwa jina la nani? Hatujaomba kwa jina la nani? Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Ni nani hapa ambaye hapendi kuwa na furaha? Yuko mtu ambaye hapendi kufurahi? Yuko mmoja wetu ambaye hapendi kufurahi? Kila mmoja anapenda kufurahi, si ndio? Furaha hiyo ambayo unaitafuta inakuja kwa kuomba. Omba ili upokee furaha yako iwe timilifu katika jina la Yesu. Amen. Unajua mimi sina furaha kabisa, yaani sina amani, sina furaha. Ndiyo, furaha yako utaipata kupitia kwenye maombi, kupitia kwenye maombi. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo na bado hatuna ufunuo wa kujua ya kwamba kuna nguvu kupitia katika maombi. Kuna nguvu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 16 mpaka 19. Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 16 mpaka 19. Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, yaani lile lililo la muhimu ambalo wanatakiwa kuliamini na kulifanya hawalifanyi. Sasa Maombi ni kitu kilicho cha muhimu sana katika maisha ya wokovu. Hapo ndipo Mungu wetu anapoweza kujidhihirisha katika maisha yako binafsi kupitia katika maombi. Hivyo utakuwa unaishi maisha ya ajabu sana yaliyo dhaifu, yaliyojaa udhaifu mwingi na kupungukiwa na kutokuwa na imani kwa sababu ya kutokuomba. Mtu anayeomba ni rahisi sana kutembea katika uweza wa Mungu na kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu na kuwa na imani bila kujali mazingira anayopitia mtu huyu kwa sababu ya maombi. Lakini sio hilo tu. Maandiko yanasema hamna kitu kwa sababu hamuombi. Hatuna kitu kwa sababu hatuombi. Na badala ya watu kuomba mwomba Mungu, watu wamekuwa ni watu wa kunung'unika na kulalamika juu ya matatizo yanayowakabili. Hiyo haitakusaidia wala sio njia ya Mungu. Malalamiko, ulalamishi, manung'uniko sio njia ya kupokea kutoka kwa Bwana. Angalia kitabu cha Yakobo. Yakobo, kitabu cha waraka wa Yakobo sura ile ya 5. Kabla kuangalia sura ya 5, tuangalie kwanza Yakobo sura ile ya 4 mstari wa 2. Sura ya 4 mstari wa 2. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Wala hamna kitu kwa kuwa hamuombi. Lakini andiko lingine linatueleza jinsi ambavyo maombi yako wewe mtu mwenye haki yanafaa sana ukiomba kwa bidii. Maana ni kwamba maombi ya mtu mwenye haki yanaleta matokeo makubwa ya kushangaza ikiwa mtu huyo ataomba kwa bidii. Yakobo sura ya 5 mstari ule wa 16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maisha ya jinsi yalivyo, tunapita katika vita ya namna mbalimbali, tunapitia katika changamoto za namna mbalimbali. Kuna upinzani, kuna ushindani, kuna vita katika ulimwengu wa roho, kuna uadui katika ulimwengu wa roho ambao kila mmoja wetu lazima asimame thabiti katika imani, akiishindania imani, akipingana na kufanya vita na kila uadui unaoinuka juu yetu kinyume chetu, ndipo tunapoweza kufanikiwa. Ikiwa mtu haombi, lakini kwamba haishi maisha ya kufanya vita na maadui, haishi maisha ya kufanya vita na kujihami na uadui wa kila namna ambao unainuka juu yako. Na namna hiyo lazima kuna majanga tu yatakupata, majanga yatakupata, kwa sababu tunaishi katika ushindani, tunaishi katika maisha ya upinzani, tunaishi maisha ya vita. Waefeso sura ya 6 sura 11 mpaka 13. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 13. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Kushindana kwetu, vita vyetu si juu ya damu na nyama, si vita vya mwili, ni vita katika ulimwengu wa roho, juu ya falme, juu ya mamlaka, au ni pepo wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mtu ambaye haombi, majeshi haya ambayo yako yanafanya vita na watu wa Mungu, wewe utakuwa ni mtu wa kupondwa kila siku, utakuwa ni mtu wa kuonewa na kupigwa, utaonewa sana na Ibilisi. Na bahati mbaya sasa, huu ni wakati tofauti na ule ambao Yesu mwenyewe alikuwepo, anazunguka zunguka anawatafuta watu walioonewa na Ibilisi. Huu ni wakati ambao yeye aliyeamini anatakiwa asimame baada ya kujifunza na kuijua kweli, asimame na kupambana na Ibilisi, maana ndivyo tulivyoagizwa kwamba tuweze kushindana. Amen. Kwa hiyo wewe usiposhindana itakuwa ni hasara kwako, haitakuwa faida. Yale matokeo ambayo yanakusudiwa mazuri kabisa ya mtu kushinda na zaidi kushinda katika imani hutayaona. Vaeni silaha zote. Kuna silaha za kuvaa. Miongoni mwa silaha hizo ni maombi. Hata sasa hamjaomba. Mwambie jirani yako, mpe mkono, mwambie hata sasa hujaomba. Kwa sauti mwambie hata sasa hujaomba. Hey, ndio maana unayaona hayo makorokocho chungu mzima hayo, hujaomba. Amen. Hujaomba. Ndio maana umekuwa ni mtu wa kupungukiwa, kila upande umepungukiwa, kila jambo umepungukiwa, hujaomba. Huo ndio ukweli. Kwa nini? Mungu anasema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Hakutakuwa na tatizo litakaloweza kusimama mbele ya watu wa Mungu wanaoomba na kuliitia jina la Yesu. Hapata kuwa na shida itakayoweza kuendelea kusimama. Watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zetu kwa njia ngapi? Kwa njia ngapi? Kwa sababu amesema hapata kuwa na mtu, hapata kuwa na shida, hapata kuwa na ugonjwa, hapata kuwa na tatizo, hakutakuwa na lolote ambalo litaweza kusimama mbele yako wewe mtu unayeomba na kuliitia jina la Bwana. Kumbukumbu la Torati sura 11 mstari wa 25. Kumbukumbu sura 11 mstari wa 25. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Iweje leo yuko anayesimama mbele yako na wewe uko hoi? Tatizo liko wapi? Tatizo ni nini? Je, neno hili si kweli? Je, neno hili ambalo Mungu amesema kwamba hapata kuona mtu atakayeweza kusimama mbele yenu, neno hili alikutoka katika kinywa cha Bwana? Si Mungu aliyetamka haya maneno? Leo inakuwaje wako wanaosimama mbele yako, wako wanaosimama katika maisha yako? Tatizo liko kwa Mungu au tatizo liko kwetu? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Hata sasa hamjaomba. Yeye amekwisha kusema hakuna atakayeweza kusimama mbele yako. Huyu anayesimama mbele yako ni nani? Huyu ana nguvu kuliko Mungu wako. Kuna shida, kuna shida iko mahali. Kwa nini? Mungu aliagiza kwamba Lazima uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi. Lazima uwe mpambanaji. Yako majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wao kazi yao ni kuhakikisha kwamba wewe maisha yako huna amani, hufanikiwi, huna furaha, umejaa huzuni, umejaa sononeko, ni mtu ambaye huna furaha. Ikiwezekana ushikwe na pressure, ufe na pressure na mahangaiko na manunguniko na kila lililo baya lije juu yako wewe. Ndio kazi za hao pepo. Hiyo ndio kazi ya pepo. Lakini mtu wa Mungu, maandiko yanasema kwamba uwe hodari, uwe na ushujaa mwingi, kwa sababu wewe ambaye unalo jina la Bwana, hilo jina lina nguvu ndani yake, hilo jina lina mamlaka ndani yake. Oh, maombi yana nguvu, maombi yana uwezo. Maana katika kuomba kuna jina la Yesu. Hilo jina la Yesu si la kawaida. Shetani kazi yake ni kuwafanya watu wasiwe na lolote lile baada ya kuokoka, kusiwe na chochote ambacho kinaonekana cha ziada katika maisha yako, kwa sababu lolote lile ambalo tunalipokea ni kwa kupitia katika kuomba, na adui anawafanya watu wasiombe, na kwa sababu huombi, huna kitu, hamna kitu kwa sababu hamuombi. Sio kwa sababu Mungu ameshindwa, sio kwa sababu Mungu hana uwezo, sio kwa sababu Mungu hana nguvu. Mbingu ina kila kitu, mbingu ina kila kitu kwa ajili yako, lakini anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Lakini leo tunaona jinsi ambavyo maombi yamezimwa kila mahali, yamezimwa na kuwafanya watu hawaombi kabisa, na namna hiyo huwezi kumwona Mungu katika maisha yako. Mungu anaonekana kwa waombaji. Mungu ni Mungu wa waombaji, maana anajua wale ambao watapokea kutoka kwake ni wale ambao wanaliitia jina lake, na yeye amesema niiteni nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Neno hilo ni kwa ajili ya waombaji. Hilo neno ni kwa ajili ya watu wanaoutafuta uso wa Bwana. Amen. Yoshua 1 sura kwanza, Yoshua sura mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Basi hili neno, hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Haleluya, haleluya. Mimi nakwambia watu wanaoenjoy wokovu ni watu walio hodari, watu walio mashujaa. Imani hii si ya watu wazembe. Hii imani ni imani ya watu walio hodari, ni imani ya watu walio mashujaa, kwa sababu Mungu wetu yeye ni hodari, Mungu wetu yeye ni shujaa. Lakini ikiwa mzembe mzembe, umelegealegea, hauombi, wa kulalalala tu na uvivu tu, shetani atakutandika na unaweza ukashangaa hivi kwamba hivi ni kweli kwamba uko kwenye imani au la. Mbona humuoni Mungu? Kumbe Mungu anaonekana kwa watu wanaoomba. Yeye amesema anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Anitafutaye kwa bidii atafanya nini? Hao ni waombaji. Mungu anazungumza kwa habari ya watu wanaoomba, wakimtafuta kwa bidii watamuona. Lakini sio hilo tu.
Maandiko yanasema sisi tulioamini, sisi tulio wanafunzi wa Yesu, sisi ni marungu ya Bwana na tena ni silaha za vita za Bwana. Wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana. Kwa sababu hii lazima ujue kwamba rungu la Bwana, silaha za vita za Bwana zinatumika katika kuharibu ufalme wa adui, ufalme wa giza. Kwa namna gani? Kwa njia ya maombi. Tunapoomba na kukanyaga na kuharibu na kuvunja na kubomoa na kung'oa na kuteketeza, wewe ni rungu la Bwana. Bwana anakutumia kama silaha za vita, na kwa namna hiyo tunaharibu kazi za adui. Upande wa pili, yeye ambaye anainuka kinyume chake Mungu, kinyume cha ustawi wako, kinyume cha ustawi wa kanisa na kazi ya Mungu kwa ujumla. Ukikaa rungu la Bwana, ukikaa kimya, silaha za vita za Bwana, ukinyamaza, wewe ndio utapigwa, na wengi mnapigwa, wengi mnapigwa. Hata sasa hamjaomba. Huu ni wakati wa kuomba. Huu ni wakati wa kuomba. Amen. Sio katika Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 21 utaweza kuona jinsi ambavyo maandiko yanavyoeleza kwamba wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana. Hutakiwi kukaa kizembezembe tu. Wewe u rungu langu na silaha za vita. Kwa wewe nitavunjavunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunjavunja farasi na yeye ampandaye. Kwa wewe nitalivunjavunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Kwa hiyo kwa njia ya maombi tunatakiwa kuzivunjavunja kazi za adui, wale ambao wanajipanga upande wa pili kinyume nasi, wale wanaoinuka kinyume na mafanikio yetu, kinyume na afya zetu, kinyume na maisha yetu, shughuli zetu. Wako maadui ambao wanainuka hivyo kinyume hivyo. Sasa wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana. Kwa wewe unatakiwa kuvunjavunja na kuharibu na kukanyaga kazi zote, kukanyaga ngome za kuzimu na kuziharibu, kanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Hakuna kitakachoweza kuinuka juu yako, wala juu ya kanisa, wala juu ya kazi zako, wala juu ya familia yako, wala juu ya afya yako, wala juu ya yote ulio nayo. Hakuna kitakachoweza kuinuka katika jina la Yesu. Amen. Lakini leo tunaona watu kila siku ukisalimiana na mtu matatizo tu. Yaani mimi jana alikwambia hivi, leo anakwambia hivi, wiki iliyopita kwambia. Ni mtu wa kunung'unika, ni mtu amejawa na matatizo na shida zinaanzia utosi wa kichwa mpaka kwenye nyayo za miguu. Huyu mtu haombi, anashughulikiwa yeye mwenyewe, haombi. Alafu anataka huu uvivu wake na kutokuomba kwake sasa kuwe iwe ni swala ambalo sisi tunashughulika na yeye. Hapana. Hapana. Tunatakiwa kuomba. Tunatakiwa kuomba. Maandiko yanasema hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Wewe mtu uliye mwombaji, hakuna anayetakiwa kusimama mbele yako, kwa maana kwamba akijaribu kusimama atapigwa kwa jina la Yesu na kuharibiwa, alafu wewe unaendelea kusonga mbele katika jina la Yesu. Amen. Kwa njia ya maombi, watu wa Mungu, tutawezaje kusimama bila maombi? Kwa namna ipi? Ikiwa Yesu ni yeye mwenyewe aliyetufundisha, aliyetuagiza, hata anasema hamna kitu kwa muombi, hata sasa hamjaomba. Na ndio ukweli, ndio huo, ndio huo. Kwa hiyo sasa tumekuwa ni watu ambao tumejaa matatizo, tumejaa matatizo. Maombi yana nguvu. Amen. Maombi yana nguvu. Nguvu ya Mungu inadhihirika kwetu kupitia katika maombi. Yuko mtu mmoja ambaye alifanya hila, anaitwa Hamani. Hamani alifanya hila ili kuangamiza Wayahudi pamoja na Mordekai. Alikuwa ni adui wa Wayahudi huyu, tena alikuwa anamchukia sana Mordekai ambaye alikuwa akifanya naye kazi pamoja nyumbani kwa mfalme. Lakini kwa sababu alikuwa ni Myahudi akamchukia. Kwa hiyo akatafuta uchonganishi na hila juu ya Wayahudi ili wapate kuuawa. Akafanikiwa kwa mfalme kushawishi kwamba watu hawafai, wanatakiwa wauawe. Wayahudi walipopata taarifa hizo, walikuwa ni watu wanaomjua Mungu na walikuwa wanajua nguvu iliyoko katika maombi. Wakajua kwamba hakuna namna ambayo wanaweza kuiepuka mauti iliyokuwa mbele yao, ambayo tayari mfalme alikuwa amekwisha kutoa amri watu hao wauawe, na ikawa imepangwa tarehe ambayo Wayahudi wote watauawa na vitu vyao vyote vitachukuliwa, vitakuwa ni mali ya ufalme huo. Kwa sababu ni watu waliokuwa wanamjua Mungu, wakajua kwamba katika amri hii ambayo imetolewa na siku zinazidi kusogea za Wayahudi kuuawa, wakajua hakuna namna nyingine wala hakuna msaada mwingine wao wowote unaoweza kuwatoa katika mauti iliyokuwa dhahiri mbele yao zaidi ya kumwomba Mungu. Leo tumekuwa tukikutana na matatizo mbalimbali na mtu anaona kabisa kwamba hapa kuna mlango wa kutokea, lakini bado mtu haombi. Haombi. Haikuwa hivyo nyakati hizo. Kwa hiyo watu hao wakatia nia kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, wakafunga na kuomba siku tatu wakiwa wanamtafuta Mungu aingilie kati tatizo ambalo lilikuwa linawakabili. Wewe sijui unakabiliwa na matatizo mangapi, mimi sijui. Unakabiliwa na nini, mimi sijui. Lakini nataka nikwambie leo kwamba hilo tatizo ulilo nalo ukiamua haliwezi kusimama mbele yako. Ikiwa utalisikia neno hili siku ya leo, tatizo lolote ulilo nalo halitaweza kuendelea kusimama mbele yako katika jina la Yesu. Walifanya hivyo Wayahudi wakati wa Agano la Kale, sio Agano Jipya, wakati wa Agano la Kale. Watu hao wakaamua kufunga siku tatu wakimlilia Mungu. Wengine wakavaa magunia wakamlilia Mungu, wakaomboleza, yaani kana kwamba kuna msiba, watu wakawa wanalia, wanaomboleza. Mungu akasikia maombi ya wana wa Wayahudi, akaligeuza shauri alilokuwa amelipanga mfalme kwa hila ya Hamani. Baadaye ilipojulikana kwamba kumbe ni hila alipanga Hamani, Hamani yeye mwenyewe ndiye aliyekuja kutundikwa kwenye mti aliyokuwa ameuandaa tayari kwa ajili ya adui yake Mordekai Myahudi, lakini kinyume chake Hamani mwenyewe akatundikwa kwenye mti ule akauawa, na ile amri iliyokuwa imepitishwa ya Wayahudi kuuawa ikafutwa. Nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Nasema hiyo ni nguvu ya maombi. Ina uwezo wa kugeuza shauri lolote lile ambalo liko juu yako. Sijui mimi kwamba kuna shauri gani juu yako, sijui mimi kwamba una tatizo gani, kuna jambo gani. Na kuambia hivi, nguvu ya maombi ina uwezo wa kuligeuza shauri lililosimama mbele yako likafutwa kabisa katika jina la Yesu, likapotezwa kabisa katika jina la Yesu, ikabakia ni historia, likapotea wala lisiwepo tena, lisionekane tena katika jina la Yesu. Hiyo ni nguvu ya maombi ambayo leo watu wa Mungu Upofu, hawajui, hawaelewi. Hebu angalia Biblia yako, kitabu cha Esta, kitabu cha Esta sura ile ya 4 mstari wa 15 mpaka 17. Tunafupisha fupisha. Esta sura ya 4 mstari wa 15 mpaka 17. Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Sasa ukisoma ile Esta sura ya 7 kwa muda wako, utaona jinsi ambavyo Hamani alipokuja kutundikwa yeye mwenyewe kwa sababu ya hila aliyoifanya, na Wayahudi wakawa salama. Kwa hiyo adui yao Hamani ambaye alikuwa amesimama mbele yao, walipoomba huyo Hamani, ile mauti ilikuja juu yake mwenyewe katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba achimbaye shimo atafanya nini? Achimbaye shimo atafanyaje? Atatumbukia mwenyewe. Mithali 26:27. Hili ni neno ambalo watu wa Mungu tunatakiwa kulisimamia. Mithali 26 mstari ule wa 27. Achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia. Leo tunashindwa kuwaona maadui zetu wakishindwa mbele yetu, wakitumbukia wenyewe kwenye mashimo yao, kwa sababu hatuombi. Mimi nakwambia, ukiomba adui yako aliyechimba shimo ili wewe utumbukie, utaona kwa macho yake akitumbukia yeye mwenyewe katika jina la Yesu. Kuna nguvu katika maombi. Sijui ni nani aliyeliroga kanisa leo watu wasisimame kwenye maombi. Hiyo siri ni kubwa sana iliyoko ndani ya maombi. Amen. Kuna siri kubwa sana. Elia mtu wa Mungu, Elia mtu wa Mungu aliwaona adui zake waliokuwa wamekuja kumkamata ili akaangamizwe na mfalme, wakiangamia wao wenyewe, vikosi vya askari 50 na kina wao. Elia mwombaji alipokuwa anaomba kwamba ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwateketeze ninyi, moto ukawa unashuka, wale adui waliokuwa wamesimama mbele zake akashuhudia wanateketezwa na moto namna hii, lile neno likitimia kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Elia, vikosi za adui zake ambao walikuja kumkamata viliteketezwa kwa moto kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu. Hiyo ni nguvu ya maombi. Leo badala ya kuomba ili adui zako waanguke mbele zako, unaanza kulalamika, unaanza kunung'unika, unaanza kusikitika nini. Haikusaidii, haikusaidii. Bwana amesema adui zako hawataweza kusimama mbele yako. Hii ni vita, lazima uombe, lazima uombe. Kinyume cha hapo, adui zako watakutawala, adui zako watakuonea, adui zako watakutumikisha, magonjwa yatakutumikisha.
Mapepo watakutumikisha, wachawi watakutumikisha, nguvu za giza zitakutumikisha. Wewe simama uombe, adui mbele zako hawataweza kusimama katika jina la Yesu. Hakuna adui atakaosimama mbele zako katika jina la Yesu. Hakuna wachawi watakaosimama mbele zako katika jina la Yesu. Hakuna magonjwa yatakaosimama mbele zako katika jina la Yesu. Hakuna nguvu za giza, come on, zitakazosimama mbele zako katika jina la Yesu. Simama uliitie jina la Bwana. Yeye amesema hakuna atakayesimama mbele zako. Neno hilo ni kweli, naamini. Leo watu wa kanisa na kanisa, watu wanaonewa, watu wanatumikishwa, watu wanalia ovyo ovyo. Ukifuatilia ni nani anayewaliza, wanalizwa na wachawi, wanalizwa na mapepo, wanalizwa si na nani adui zao. Ni nani aliyeliroga kanisa? Nani aliyekoroga? Ni nani aliyekoroga? Sikiliza, hata pale ambapo Mungu mwenyewe alimwambia Hezekia, Hezekia, ugonjwa ulio nao utakufa, hutapona, utakufa. Lakini Hezekia alikuwa anajua nguvu ya maombi. Hezekia alikuwa na ufunuo juu ya nguvu ya maombi. Hezekia akasimama, akageukia ukutani. Maandiko yanasema hivi, Hezekia akageukia ukutani, akaanza kuomba, akalia sana kwa machozi, akamwita Bwana, akamlingana Bwana, akaomba mbele za Bwana, akaomba mbele za Bwana. O, mauti iliyoko mbele yake, mauti iliyoko mbele yake, mauti hiyo haikuweza. Mauti ikakimbia maombi ya Hezekia. Mauti ikaondoka mbele ya maombi ya Hezekia. Mungu mwenyewe akamwambia Isaya, rudi tena kwa yule mtu wa Mungu, maana ameomba na ile mauti iliyokuwa juu yake haipo tena, maana yale maombi yamekimbiza roho ya mauti. Kamwambia Hezekia hatakufa, atapona, ataishi, maana nimeona maombi yake, nimeona machozi yake, nimeona kulia kwake. Hezekia akaongezewa siku za kuishi. Amen. Ndugu zangu, kuna nguvu katika kuomba. Kanisa tuombe, kanisa tuombe. Hata kama kulikuwa na mauti ya wazi ambayo imesimama mbele yako, Mungu amesema hakuna mtu atakayesimama mbele yako. Hata hiyo mauti haitaweza kusimama mbele yako kwa maombi. Mauti itapigwa, mauti itaondolewa, mauti itakimbizwa, mauti itaharibiwa kwa jina la Yesu. Maana mauti haina nguvu mbele ya maombi, mauti haina nguvu mbele ya jina la Yesu. Amen. Nani ameturoga? Tunaacha kuomba, tumejawa na hofu, tumejawa na woga, tunaanza kuhangaika, itakuwaje? Oh, tumwombe Bwana, tumwombe Bwana, tumwombe Bwana. Yeye amesema hata sasa mjaomba, hata sasa mjaomba, hatujaomba hata sasa. Ndugu zangu, tukiomba hakuna kitakachoweza kusema mbele yetu. Amen. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya sura ile ya 38, Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utaweza kuona jinsi ambavyo mauti haikuweza kusimama mbele ya Hezekia. Hezekia mwombaji, kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Ni Mungu mwenyewe aliagiza hivi. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akimwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Amesimama naomba. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru. Nami nitaulinda mji huu. Maombi ni maombi hapo, uone kwamba kuna nguvu katika maombi. Hezekia aliomba, sio kuombewa, aliomba, hakuombewa, aliomba. Mungu anauangalia moyo wako wewe unayeomba, kwa sababu kuomba ni kunyenyekea. Mtu anayeomba ananyenyekea mbele za Bwana. Unapokuwa unanyenyekea mbele za Bwana kwa njia ya maombi, Mungu anakuinua. Amen. Mungu atakuinua, atakutoa katika jambo hilo ambalo linakukabili. Atakuinua yeye mwenyewe, atasimama yeye mwenyewe, atakutoa katika jambo hilo katika jina la Yesu. Lakini sio hilo tu, maombi yalimtoa Hana katika utasa. Leo mtu anaweza kuwa ni tasa asiyezaa, hana watoto. Tasa sio lazima tuwe ni tasa wa watoto. Unajua tasa ni mtu ambaye hazaa, lakini kuzaa kuna maana nyingi. Amen. Kuzaa sio watoto tu, ni mtu ambaye huna mafanikio, huna chochote kile. Hakuna kinachozaliwa kwako kwa mikono yako, hakuna unachokifanya kwako kwa maisha yako. Wewe ni tasa, wewe ni tasa. Hata ukiona pesa, pesa hiyo huwezi kuizalisha ikaongezeka. Wewe ni tasa kwenye uchumi, wewe ni tasa, umefungwa, hakuna kuongezeka, hakuna kuzidishwa, hakuna kufanikiwa. Wewe ni tasa. Lakini nakwambia utasa haukuweza kusimama kwa Hana mwombaji. Utasa haukuweza kusimama kwa Hana mwombaji. Mimi nakwambia Mungu kama alivyosema, hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Hakuna kinachoweza kusimama mbele ya mtu anayeomba. Haijalishi kwamba ni utasa wa aina gani, lakini Hana aliyekuwa tasa, tumbo lake limefungwa, aliposimama akaomba, akaanza kuliitia jina la Bwana, akaanza kuliitia jina la Bwana, ule utasa ukasema, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumesimama na mtu gani hapa? Akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Ule utasa ukajua kwamba hapa mahali tulipo sipo, hapa ni mahali ambapo hatuwezi kuendelea kukaa, hatuwezi kuendelea kumfunga huyu mtu, maana maombi yake yanatuharibu, maana maombi haya ni moto, maombi haya yanatuteketeza. Oh, kwa maombi yake aliyokuwa nayo Hana, utasa ukateketea, utasa ukateketea, utasa ukateketea, tumbo lake likafunguka. Hana akawa ni mama wa watoto wengi katika jina la Yesu. Leo wewe umekuwa tasa katika nini? Kuna utasa gani katika maisha yako? Umepungukiwa na nini? Huna kitu gani? Nakwambia huo utasa ulio nao hauwezi kusimama utakapoomba na kuliitia jina la Bwana katika jina la Yesu. Amen. Hakuna utasa, utazaa tu. Hicho ambacho hakitaki kuzaliwa hicho kitazaliwa tu, kikikutana na maombi hicho kitazaliwa, lazima kizaliwe, lazima kizaliwe. Huo utasa hautaweza kusimama mbele ya maombi, hautaweza kusimama mbele ya maombi. Lazima kieleweke, kizaliwe hicho kinachotakiwa kuzaliwa katika jina la Yesu. Kama ni pesa, hizo pesa zitazaliwa katika jina la Yesu. Amen. Hamna kitu muombi. Hata sasa hamjaomba. Tena mahali pengine mnasema kwamba mwaomba vibaya ili muvitumie kwa anasa. Hamjaomba. Kamuulize Hana jinsi ambavyo utasa ulihama kwa maombi. Utasoma kwa wakati wako hapo kwa muda. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13, alafu mstari wa 20. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 13, alafu mstari wa 20. Maombi yalikomesha upepo na tufani ya bahari kwa wanafunzi wa Yesu walipokuwa safarini, walikabiliwa na hatari ya hata kiasi cha kutaka kuangamia, na walikuwa na Yesu mle katika chombo, lakini wakamwamsha Yesu. Yesu alipoamka, yeye alichofanya aliomba tu, akakemea ile tufani, akakemea bahari na ule msukosuko, kila kitu kikatulia. Kumbe hata wale wanafunzi ndicho walichokuwa wanatakiwa kufanya. Walipoona bahari imechafuka, walipoona ule msukosuko, walipoona chombo kinataka kuzama, walichokuwa wanatakiwa kufanya ni kuomba. Kuna nguvu kwenye maombi. Hata Yesu alipomwamsha yeye alichofanya, aliomba. Aliomba. Na ndio maana anatufundisha kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni. Ombeni kwa jina langu, mimi nitafanya. Lakini angalia, waambie watu waje kwenye maombi, hawaji. Aliyekuroga nani? Hao waliosimama mbele yako hawataondoka. Matatizo yaliyo mbele yako hayataondoka. Hebu mwambie jirani yako, usipoomba matatizo uliyo nayo hayataondoka. Mwambie hivyo. Hajasikia vizuri, mgeukie na upande wa pili. Mwambie hivyo hivyo. Ndio, hayataondoka. Ukisoma katika Mathayo sura ya 8 mstari wa 18 alafu mstari wa 23 mpaka 27, utaona hiyo habari. Utaiona hiyo habari jinsi ambavyo Yesu alizuia huo msukosuko baharini na bahari ikawa shwari, lakini ni kwa njia ya maombi, kwa njia ya maombi. Sikiliza, mtu ambaye ana ufunuo juu ya maombi, haijalishi unapita wapi, haijalishi watu wanazungumza nini, haijalishi watu wengine wanafanya nini, watu wanasema nini juu yako, watu wanafanya nini juu yako. Mimi nakwambia, ukisimama kuomba, hao watu hata kama ni wengi kiasi gani wameinuka juu yako wewe, lakini wewe umeinuka kwa jina la Bwana, unaomba kwa jina la Bwana kinyume cha watu wote hao. Mimi nakwambia Mungu atasimama upande wako. Hawataamini watakayoyaona, hawataamini mambo yatakayofanyika. Watashangaa wao ni wengi, wewe uko peke yako, lakini kwa sababu unaliitia jina la Bwana hawataamini mambo watakayoyaona katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ndio. Lakini wengi wanasikiliza maneno ya watu, oh, watu wanasema hivi, wanasema hivi. Eliya hakusikiliza watu wanazungumza nini. Yeye alikuwa anajua nguvu ya maombi. Hakuangalia watu wengi wanazungumza nini. Biblia inaeleza jinsi ambavyo kulikuwa na manabii 400 wa Baali. Eliya alikuwa peke yake. Eliya alikuwa peke yake. Lakini kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaamini nguvu ya maombi, usingeweza kucheza na Eliya. Akamwambia sasa najulikane Mungu wa kweli ni yupi, tutoe sadaka hapa, na Mungu yule ambaye atajibu kwa moto, huyo awe ndiye Mungu. Watu wakasema maneno hayo ni mazuri. Hawakujua kwamba wanacheza na Eliya Mtishbi, mtu ambaye ni wa maombi. Na unajua matokeo yake yalikuwa ni nini? Mungu wa Eliya akashuka katika moto, katika sadaka ya kuteketezwa. Lakini wale mabaali 400 waliomba, wakaomba, wakaomba, hawakuona chochote. Kuna nguvu katika maombi. Lakini sio hilo tu. Wakati mmoja Eliya akawaambia watu, ninyi watu hamjui Mungu ninayemwabudu ni Mungu namna gani. Sasa anasema hivi, hakutakuwa na mvua wala umande. Hakutakuwa na mvua wala umande mpaka kwa neno langu mimi. Ndio mtajua sasa Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa aina gani. Haitanyesha mvua hapa Wala hakutakuwa na umande kwenye majani mpaka mimi niseme. Ujasiri huo aliokuwa nao Eliya ulitokana na maombi, na ikawa hivyo hivyo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaomba. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 mstari wa kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, huyo Ahabu alikuwa ni mfalme, akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Usicheze na mtu anayeomba. Usigombane na mtu anayeomba. Yaani wewe kama unajua kama huombi, usikombane na mtu anayeomba. Amen. Unaweza kusema ni mchawi, hana uchawi wowote. Huyu mtu ni mwombaji, anazungumza na Mungu. Anatumia muda mrefu kupeleka hoja mbele za Mungu, anamweleza Mungu. Kwa hiyo Eliya alipeleka hoja mbele za Bwana, akamwambia Bwana, sikiliza, hawa watu wote wanamwabudu Mungu Baali. Kuna manabii 400 wa Mungu Baali, na mimi napita na wahubiri neno lako, hawataki kusikiliza, hawakutaki wewe Mungu wa kweli. Ninawaeleza wakujie, wakugeukie Mungu wa kweli, hawataki. Kwa sababu hiyo Mungu, ili wajue kwamba wewe ndio Mungu wa kweli, watu hawa usiwape mvua wala usiwape umande, ili wajue kwamba wewe Mungu ambaye hawakutaki, wewe ndio Mungu na Baali sio Mungu. Ninakusihi Mungu wangu, mvua isinyeshe. Mungu akasikia maombi ya Eliya, mvua ikakatika. Watu hawajajua tu kwamba Mungu wa Eliya ndio Mungu. Watu hawajajua tu hapo kwamba Mungu wa Eliya ndio Mungu. Mfalme Ahabu alilazimika kujua. Kwa nini? Eliya alikuwa ni mwombaji. Oh, itamani roho ya maombi. Tamani kuwa na roho ya maombi. Tamani kuwa na roho ya maombi. Roho ya maombi ikiwa ndani mwako, oh, tunaweza kuona mambo makubwa. Tunaweza kufanya mambo makubwa. Tunaweza kuwafanya wasioamini wakaamini kwamba huyu aliye pamoja nasi, huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu. Huyu ndio Mungu. Amen. Oh, ninampenda sana Eliya. Ile roho ambayo ilikuwa inatenda kazi ndani ya Eliya ilikuwa ni roho iliyo njema sana, maana watu walilazimika kujua kwamba huyu Mungu wa Eliya ndio Mungu. Na wakati alipokusanya manabii wale 400 akawaambia tutoe sadaka, Mungu yule ambaye atapokea sadaka kwa moto, huyo ndiye na awe Mungu, watu wote tumwabudu huyo. Wakakubali. Manabii wa Baali 400 wakakusanyika, wakatoa sadaka yao kuteketezwa pale, wakaomba, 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 kimya mpaka alasiri. Eliya akamwambia, sasa nipisheni na mimi basi niombe. Ninyi mmeomba mpaka jua linataka kuzama, basi mniachie angalau mimi huu muda mfupi uliobakia na mimi niombe. Wakampisha. Eliya aliposimama akaomba, akaliitia jina la Bwana, akasema, Bwana, watu hawa ili waamini kwamba wewe ndio uliyenituma na wewe ndio Mungu wa mbinguni. Bwana, moto na ushuke sasa uiteketeze sadaka hii. Moto ukashuka. Maandiko yanasema kwamba watu wote wakasujudu nchi, wakasema huyu ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini siri ilikuwa ni nini? Siri ilikuwa ni nini? Maombi. Leo tuna uwezo kuwafanya watu wote wakajua kwamba yule Mungu anayeabudiwa Luguruni, huyo ndiyo Mungu, huyo ndiyo Mungu, huyo ndiyo Mungu, huyo ndiyo Mungu. Wakajua kwamba yuko Mungu aliye hai mahali hapa, ikiwa tutakuwa waombaji.
Ikiwa tutakuwa waombaji. Amen. Watu wana uwezo wa kujua kwamba huyu dada tunamdharau, huyu kaka tunamdharau, kwamba ni mlokole, ni mlokole, kumbe Mungu wake huyu dada, Mungu wake huyu kaka, huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu, huyo ndio Mungu. Maana tumeona hata wakati ule tulipompelekea wagonjwa ambao wameshindikana, alipoomba kwa jina la Mungu wake, oh, wagonjwa wamepona, wagonjwa wamepona, wenye pepo wamepona, wamefunguliwa. Mungu wake huyu ndio Mungu. Na utashangaa watu watasema unaabudu wapi, na sisi tunataka tukamwabudu huyo Mungu. Amen. Amen. Lakini siri ni nini? Siri ni nini? Maombi. Leo tunasema oh, tunawashuhudia watu hata wasikii, tunawaalika hata wasikii. Hatuwaleti watu kwa sababu tu tunawashawishi. Lazima wamuone huyo Mungu wetu katika maisha yetu. Hao watu watakuja, watatufata, wao wenyewe watatuuliza, wewe unaabudu wapi? Kanisa lako liko wapi? Na mimi nataka kuja kumwabudu huyo Mungu, maana amemwona huyo Mungu wako katika jina la Yesu. Amen. Tunashindwa kuwaleta watu kwa Yesu. Watu hawatufati kwa sababu hawajamuona Mungu. Hawajamuona Mungu wako hao. Wakimwona huyo Mungu wako huko mtaani, mimi nakwambia unaweza kuukokota mtaa wote, wakasema twende pamoja nasi, wewe uende pamoja nasi, utupeleke kwa huyo Mungu wako. Wamemwona Mungu wako kwa sababu wewe ni muombaji. Amen. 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 Tunahitaji roho ya Eliya. Tunahitaji roho ya Eliya iwe pamoja nasi. Amen. Na namna hiyo watu wengi watakuja kwa Yesu kwa sababu wamemwona Mungu wetu, na Mungu wetu anajidhihirisha pale ambapo sisi tunakuwa ni waombaji. Sasa kwa kuanzia, ili ujue neno hili ni la kweli, kwa kuanzia tunaanza jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo. Jioni hii ya leo Mungu atakudhihirishia jioni hii ya leo kwamba huna kitu kwa sababu huombi, lakini utakapoomba hapa sasa hivi, yeyote yule ambaye amesimama mbele yako jioni hii sasa hivi anaenda kupigwa. Yeyote aliyesimama mbele yako tutakapoomba sasa hivi anakwenda kupigwa. Maana ni neno la Bwana kwamba hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kama ni ugonjwa ulisimama mbele yako, utakapolitia jina la Bwana hapa, huo ugonjwa hautaendelea kusimama mbele yako jioni leo. Kama kuna pepo unasimama mbele yako, utakapolitia jina la Bwana hapa, hao pepo hawataweza kusimama tena mbele yako jioni ya leo. Tatizo lolote ulilo nalo, unapokwenda kuliitia jina la Bwana, hakuna litakaloweza kusimama mbele yako. Hili ni neno la Bwana, ni neno la Bwana. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Amen. Amen. Mahali pale ulipo, simama juu. Simama juu. Simama juu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Shindana, shindana. Hawawezi kusimama mbele yako hao. Hawawezi kusimama mbele yako. Nani wewe ugonjwa? Nani wewe ugonjwa? Nani wewe ugonjwa?